Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa ni kwamba ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa hii leo imeonya kwamba kinachoendelea baina ya Walendu na Wahema huko DRC huenda ukawa ni uhalifu dhidi ya ubinadamu. Mahitaji ya upinzani Lirangu Sudani Kusini yameanza kutimizwa kwa mujibu wa UNMISS. Na leo katika kujifunza Kiswahili tunabisha hodi Baraza la Kiswahili la Taifa Zanzibar BAKIZA. Ungana nami. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, pia televisheni mbalimbali wa shirika. Jina langu ni Flora Nducha na leo ni Ijumaa ya tarehe 10 Januari mwaka 2020. Karibu tuwe sote. Tuanze na ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu iliyotolewa hii leo Ijumaa. Inasema mauaji, ubakaji na mifumo mingine ya ukatili inayolenga jamii ya Wahema katika jimbo la Ituri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC inaweza kuwa ni uhalifu dhidi ya ubinadamu. Brenda Mbaitsa na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa uchunguzi uliofanywa na Ofisi ya Pamoja ya Haki za Binadamu DRC, imebainika kwamba angalau watu 701 wameuawa na wengine 168 kujeruhiwa wakati wa mapigano ya kikabila baina ya jamii za Wahema na Walendu katika maeneo ya Jugu na Mahagi tangu Disemba mwaka 2017 hadi Septemba mwaka 2019. Ripoti imesema pia watu 142 wamefanyiwa ukatili wa kingono, wengine wakiwa ni kutoka jamii ya Wahema. Rupert Colville ni msemaji wa ofisi ya haki za binadamu Geneva, Uswisi.
Since September 2018, Lendu
Tangu Septemba 2018, kundi lililojihami kwa silaha la Lendu limekuwa likijipanga vizuri zaidi na kufanya mashambulizi dhidi ya Hema na watu wa makundi mengine ya kikabila kama Lur. Miongoni mwa malengo yao ni kudhibiti ardhi ya jamii za Wahema na rasilimali zao. Pia kumekuwa na visa vya kubaka wanawake na watoto wengine wakiwa katika sare za shule kuuawa, uporaji na kuchoma vijiji.
being killed and of looting and burning of villages.
Ripoti imeongeza kuwa tarehe 10 Juni mwaka 2019 katika wilaya ya Torges, mwanaume wa kabila la Hema aliyekuwa akijaribu kuzuia washambuliaji wenye silaha kumbaka mke wake alishuhudia mwanaye wa miaka 8 akiuawa kwa kukatwa kichwa. Ripoti imeeleza kwamba unyama huu wa hali ya juu wa mashambulizi hayo, ikiwemo kukatwa vichwa na wanawake na watoto kwa kutumia mapanga, kuwakatakata viungo vya mwili watu na kunyofoa baadhi ya viungo vyao vya mwili na ngao za ushindi wa vita, vinadhihirisha dhamira ya washambuliaji kutaka kuweka athari isiyosahaulika kwa jamii za Wahema na kuwalazimisha kufungasha virago, kukimbia na kutorejea tena katika vijiji vyao. Ripoti inasema machafuko iliyoorodheshwa yanaweza kuwa na baadhi ya vipengele ambavyo ni uhalifu dhidi ya ubinadamu kupitia mauaji, utesaji, ubakaji na mifumo mingine ya ukatili wa ngono, uporaji na kuteswa. Pia shule na vituo vya afya vimeshambuliwa na kusambaratishwa. Kwa mujibu wa ripoti, mashambulizi mengi yalifanyika mwezi Juni wakati wa kipindi cha mavuno na Disemba wakati wa msimu wa upanzi. Hali hii inafanya kuwa vigumu sana kwa Wahema kulima mashamba yao na kuongeza tatizo la ukosefu wa chakula. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, tangu Februari mwaka 2018 takriban watu 57,000 wamepata hifadhi katika nchi jirani ya Uganda na wengine wengi zaidi ya 556,000 wamekimbilia katika nchi nyingine za jirani. Na makambi mengi ambayo yamekuwa yakihifadhi watu wa kabila la Wahema yamevamiwa, kuchomwa moto na kuharibiwa kabisa na makundi yenye silaha ya Walendu. Ripoti hiyo imependekeza kwamba mamlaka ya DRC ishughulikie mizizi ya machafuko hayo kama vile fursa ya kupata rasilimali ikiwemo ardhi na kuendeleza juhudi za maridhiano baina ya jamii hizo mbili. Pia imetoa wito wa kuimarisha uwepo wa taasisi za serikali na jeshi katika eneo hilo kuhakikisha usalama wa jamii zote na kuishi kwao kwa amani.
Na wakati dunia imeanza muongo wa mwisho kuelekea ukomo wa malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa au SDGs, mwelekeo wa mataifa katika kufanikisha malengo hayo unaathiriwa na mambo mbalimbali ikiwemo migogoro ya kimataifa. Awali akizungumza na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, Mukhisa Kituyi, katibu mtendaji wa kamati ya biashara ya Umoja wa Mataifa na maendeleo UNCTAD, ameelezea jinsi hali ilivyoendelea baada ya kutolewa mkataba wa Addis mwaka 2015, lakini vile vile baada ya mkutano uliofanyika hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa mwaka wa 2019.
Tangu ule mkutano wa Addis Ababa Julai mwaka 2015, mazingira ya kimataifa kuchangia maendeleo yamedidimia. Kwanza kabisa majadiliano kuhusu biashara yameacha mambo ya maendeleo, yanaongea mambo ya geopolitics, siasa kati ya China na Marekani. Pili, teknolojia tulitarajia kwamba itachangia pakubwa kuendeleza lengo la mwaka 2030. Lakini ukweli ulipo ni kwamba teknolojia sasa imekuwa pia mateka kwa siasa za mvurukano kati ya Marekani na China. Kwa mataifa mengi ile ahadi tulipata kwamba wawekezaji watalenga uwekezaji katika mitaji ya kuendeleza ajenda ya 2030. Wengi sana hawaonekani kama wanaendelea. Mitaji inadidimia, inapunguka kimataifa. Wengi wanawekeza ni mataifa ya Asia, mataifa ya Afrika. Kweli hata ile mitaji tunapata sasa imepunguka kuliko ile ilikuwa wakati tulitoa hizo ahadi. Sasa ni changamoto kubwa ni kuona ni mbinu gani tutatumia sasa hivi ili kujaribu kutekeleza yale tulikuwa tunatarajia. Mbinu sana tutawekea uzito uwekezaji kutoka nyumbani, sio sana uwekezaji wa umma katika mataifa ya Kiafrika utakuwa na maana sana. Pili, kutafuta mbinu za kupunguza uporaji wa mali ya umma, hususan makampuni makuu ya kimataifa kukwepa kulipa kodi katika mataifa ya Kiafrika. Na tatu, kutumia teknolojia endelevu kama kupunguza mizigo na kueneza kuwepo fursa kwa watu hususan wanaoishi katika sehemu mbalimbali ambazo zina changamoto kufika masoko ya kimataifa.
Na kuhusu uwezekano wa nchi za Afrika kutimiza malengo hayo kwa kutumia pato la taifa bila kutegemea uwekezaji kutoka nje, Dr. Mukhisa Kituyi amesema.
Kweli mapato ya kitaifa ndio hatua ya kwanza na ya maana sana kutekeleza maendeleo tunayotarajia, lakini haitoshelei peke yake haitoshi. Kwa mfano, uwekezaji katika mbinu za kupunguza madhara katika mazingira kutokana na kimataifa, hiyo bei haitowezekani kutolewa kwa mataifa yanayoendelea. Na wale wanachangia pakubwa shida ya kimataifa ni mataifa ambayo yameendelea, lakini mengine yao sasa unaona anaanza kuwa na shida ya climate science rejection. Wanajifanya kana kwamba hawaamini ulimwengu una shida, changamoto ya
Kama kuna shida, kuna mabadiliko ya tabia nchi.
Sasa hiyo ni sehemu moja, lakini ya pili ni kweli kwamba mataifa yenyewe yanaweza kulainisha mipangilio yao ili kuboresha zaidi mazingira ya wananchi kuwekeza na kujimudu. Na hii ndio lengo moja kubwa la maana. Na pili, kufungua soko huria ya Afrika kunachangia pakubwa kufungua fursa mpya za biashara kati ya mataifa ya Afrika, angalau inaweza kupunguza ile gharama ya kutokuwa na fursa nyingi katika soko za kimataifa.
Na punde ni neno la wiki. Leo tutakuwa na mtaalamu wetu Bi Mwanahija Ali Juma kutoka Bakiza nchini Tanzania. Usiende mbali.
Mimi ni Assumpta Massoi kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa na kutakia mwaka mpya mwema wa 2020 na wenye fanaka zaidi.
Grace Kaneiya na kutakia heri ya mwaka mpya 2020.
Kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa na kutakia kila laheri katika mwaka mpya wa 2020. Mimi ni Arnold Kayanda.
Brenda Mbaitsa kutoka idhaa ya Kiswahili UNNews na nakutakia mwaka mpya mwema wenye baraka tele. Endelea kuwa nasi.
Jina langu ni John Kibego kutoka huku Uganda na kutakia heri ya mwaka mpya 2020.
Hamjambo, jina langu ni Jason Nyakundi nikiwa hapa Nairobi, Kenya. Nawatakia mwaka mpya 2020 wenye mafanikio. Asante sana kwa kuwa nasi.
Na kumbuka unafuatilia habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni mbalimbali wa shirika. Kumbuka unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org ukapata taarifa mbalimbali, makala na kujifunza Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha, tunasonga mbele na uchambuzi wetu. Mahitaji ya jeshi la ukombozi wa watu wa Sudan Kusini au SPLA-IO yameanza kutimizwa katika eneo la Lirangu ambalo linadhibitiwa na upinzani nchini Sudan Kusini kwa mujibu wa mpango wa Umoja wa Mataifa kulinda amani nchini humo UNMISS. Tupate taarifa zaidi na Grace Kaneiya.
Katika eneo hili la Lirangu kwenye jimbo la Equatoria Magharibi linalodhibitiwa na upinzani, leo limepokea ugeni wa kamanda wa vikosi vya UNMISS ili kupata taarifa kutoka kwa kamanda wa kijeshi wa upinzani SPLA-IO kuhusu hatua zilizopigwa hadi sasa katika utekelezaji wa utaratibu wa mpito wa usalama kama inavyohitajika katika makubaliano ya mkataba mpya wa amani. Kamanda wa UNMISS Meja Jenerali Shailesh Tinaikar alipata fursa kukutana na kamanda wa SPLA ya upinzani Luteni Jenerali Alfred Futuyo, ambako vikosi vyake vimekuwa vikilalamikia ukosefu wa mahitaji muhimu ya lazima katika maeneo yao, ambako kwa muda sasa imekuwa ni changamoto ya utekelezaji wa matakwa ya awali ya mpango wa usalama, wakati waasi hao wa zamani wakitaka kujiunga katika jeshi moja la kitaifa, lakini pia ikiwa ni moja ya mahitaji yaliyo kwenye mkataba wa amani wa 2018. Kamanda Tinaikar anafafanua kilichowafikisha Lirangu.
The purpose of my visit was to interact with General Alfred and learn from him, to know from him the progress in the transitional security arrangements.
Dhumuni la ziara yangu ni kuzungumza na Jenerali Alfred na kujua hatua zilizopigwa katika kipindi cha mpito cha mipango ya usalama.
He has told us that
Ametueleza kwamba chakula wanapewa na askari wote wako tayari kuondoka.
the food has been provided, the soldiers are all ready to move.
Askari hao wamebainiwa kutoka kwenye kikosi maalum pamoja na jeshi.
The soldiers have been identified for the organized forces as well as for the army.
Sehemu ya uhamisho tayari imefanyika ambalo ni jambo zuri.
Some part of the movement has already taken place, which is very, very good.
Wengine wanachokisubiri ni usafiri tu uje kuwahamisha kwenye kituo cha mafunzo cha Maridi, hivyo mtazamo ni mzuri.
The others are only waiting for transport to come and shift them to the training center at Maridi. So the outlook is very positive, very good.
Kwa msaada wa kiufundi kuweza kuwafikisha sehemu mbalimbali za nchi, vikosi vya upinzani vimekuwa vikihamishwa kwenye vituo mbalimbali vya mafunzo, ambapo baada ya mkutano huo na kamanda wa UNMISS, kamanda wa SPLA-IO ameitaka UNMISS na washirika wake kusaidia utekelezaji wa mkataba wa amani kwa kuleta amani ya kudumu kwa watu wa Sudan Kusini.
Doru de kele amulu salam da ikun sura nas tabani.
Wakati huu hebu na tufanye mchakato wa amani kwenda kasi. Watu wanateseka, na kweli wanateseka, ikiwemo mimi.
Yani fela nas tabani derja na zatu tabani.
Mazungumzo ni kwa simu, hakuna chakula mwafaka.
ونسا ما تلفون akil kwes batna mafi ita bafakir fi sunu ba'amulu bukura wala baad bukura ita ma biyaraf.
Unachokiwaza kila wakati ni nini kitakachotokea kesho au siku inayofuata ambayo hujui itakuwaje. Hebu Salva Kiir na wengine wafanye haraka, wafanye haraka mchakato huu, na tunavyowatuma askari hawa wasije wakaachwa kuishia kwenye vituo vya mafunzo.
Kelena Salva Kiir kele nizam kalam de sura sura zeni na ga wadi jezi de kele masibu mani fi bidal. Kele nizamu mani diploma ni okona koma nas raja Medina.
Hebu na wajipange, wajumuishwe na serikali iundwe ili tuweze kurejea mjini.
Sudan Kusini inatarajiwa kuunda serikali ya mpito ya umoja wa kitaifa ifikapo Februari 22 mwaka 2020 kufuatia siku 100 zilizoongezwa mwezi Novemba mwaka jana.
Kama nilivyokuahidi, sasa ni neno la wiki na mpisha Bi Mwahija Ali Juma, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA. Leo anafafanua maana ya methali chovya chovya humaliza buyu la asali.
Chovya chovya humaliza buyu la asali. Hii ina maana kuwa kitu chochote utapokuwa umekihifadhi au umekiweka akiba, utapokichukua kidogodogo, mwishowe kitaisha tu.
Shukrani sana Bi Mwanahija Ali Juma kwa elimu hiyo kutoka BAKIZA Zanzibar. Na hadi hapo basi tunahitimisha habari za UN kwa juma hili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Na kukumbusha, unaweza kupata taarifa zetu mbalimbali ukitembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Lakini pia unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida la leo na mpiga picha wangu ni Arnold Kayanda, anasema asante sana na kutakia amani. Kwa heri kutoka New York.